Mimi ninaitwa Mwinjilisti William isiyokuwa na mipaka. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu msikilizaji, mahala popote pale ulipo, ni suala la kuweza kumshukuru Mungu kufika masaa haya, na nadhani mimi sio mwenyeji katika eneo hili, na mara kwa mara tumekuwa tukiwaambia watu kuhusu habari ya uzima wa Mungu, na mara kwa mara tumekuwa tukiwaambia habari za watu kwamba namna ya kuishi hapa duniani tuishi vipi. Ndugu yangu msikilizaji, ninakushukuru sana kufika masaa haya. Ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu kufika wakati kama huu na masaa kama haya. Sikiliza nikwambie mwanadamu, ni jambo la kumshukuru sana Mungu tumefika masaa haya na wakati kama huu, kwani wengi walipenda sana kufika masaa haya lakini hawakuweza. Mimi na wewe ni nani? Tumefika masaa haya ni kwa rehema za Mungu na mkono wa Mungu. Sikiliza nikwambie mwanadamu, wengi walitamani kufika masaa haya na wakati kama huu lakini hawakuweza. Wengi walitamani kufika wakati kama huu na masaa kama haya, lakini rafiki kabisa hawakuweza. Ni rehema za Mwenyezi Mungu tumefika masaa haya. Tunamshukuru Mungu tumefika wakati kama huu. Sikiliza nikwambie rafiki yangu mpendwa, wengi walitamani sana kufika kama muda kama huu, wengi walitamani sana kufika wakati kama huu, lakini mpendwa hawakuweza kabisa. Mimi na wewe ni nani? Sikiliza, somo langu la jioni ya leo linasema matukio yanayofuatana tena kwa uhakika kutatokea nini? Matukio yanayofuatana tena kwa uhakika kutatokea nini? Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaliweka eneo hili mikononi mwako, maana wewe ni Baba, ni Mungu unayetusaidia na kutupigania. Baba, kamsaidia msikilizaji wangu huyu mahala popote pale alipo, ninamweka mikononi mwako Jehova. Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Sikiliza rafiki yangu, nikwambie mahala popote pale, ewe Mtanzania na Mwafrika, mahala popote pale ulipo, nimekuja na ujumbe kutoka kwako, nimekuja na ujumbe kutoka kwako. Sikiliza rafiki yangu, mahala popote pale ulipo, huu masaa haya na wakati kama huu ni neema kubwa sana, ni neema kubwa sana kusikia sauti kama hizi. Ni nadra sana kusikia sauti kama hizi. Sikiliza rafiki yangu, nikwambie, tunaishi katika kipindi hiki ambacho ni kigumu sana. Tunaishi katika kipindi hiki ambacho ni kigumu sana. Rafiki yangu, tunaishi nyakati hizi ambazo tena ni nyakati ambazo ni nyakati za hatari sana. Sikiliza, unaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo, tunaposoma katika kile kitabu cha Mwanzo, kuna fungu nataka nikufungulia hapa. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 6 na ule mstari wa 5. Sikiliza, Mwanzo 6 mstari wa 5, yule Bwana anasema hivi: wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa Mungu walijitwalia. Lakini Mungu alipoona maovu ya mwanadamu kuwa ni mabaya tu siku zote, Mungu akagairi, akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba kwa mfano wake. Sikiliza, sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumeumbwa kwa sura ya Mungu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mara nyingi nimekuwa nikiwaambia hata baadhi ya wahubiri, ninawaambia kila siku ya kwamba unajua Mungu yeye ni mwenye utaratibu sana. Mungu ameweka sheria zake. Mungu hizo sheria alizoziweka, na pia alipoweka hizo sheria ameziweka sheria tuweze